Kilicho nisukuma kwenda kuripoti tatizo la udhalilishaji kijinsia ni kutokana na hivi vitendo kuwa vimekithiri katika taifa letu la Tanzania na hususan maeneo yetu yote yaliyoko wilayani, kwenye kata, kwenye mikoa. Kwa kweli hili tendo la udhalilishaji kijinsia pamoja na kuwa linadhalilisha utu wa mwanadamu, pia linasababisha madhara kutokana na tendo hilo kuwa ni gumu. Tendo hili la nililoripoti lilikuwa ni udhalilishaji wa mtoto kwa kumnajisi, kumfanyia matendo maovu, kwa kumchoma choma na moto na kumfanyia mambo yasiyo ya kawaida. Hicho kitu kilinifanya niweze kuliripoti hili, na baada ya kuwa nimeliripoti, hatua zilichukuliwa ikiwa ni pamoja na mtuhumiwa kufikishwa mahakamani na hatimaye kupewa adhabu ya kifungo cha miaka 4 gerezani. Na baada ya hapo kwa kweli matatizo haya yaliweza kupungua katika eneo langu. Ushauri, ninatoa ushauri kwa serikali, jumuiya za kijamii, mashirika ya kijamii yote na watu wote kiujumla wapinge vitendo hivi vya udhalilishaji kijinsia kwa sababu havifai katika taifa hili la Tanzania. Tanzania ya leo inawezekana bila kuwa na unyanyasaji wa kijinsia. Ushauri kwa wanaume wote walioko katika Tanzania hii, wasijinyanyapae, wasiogope, wawe makini kuripoti vitendo vyote vya unyanyasaji wa kijinsia ili taifa hili hatimaye liweze kuwa na maendeleo endelevu na liwe na watu waliostaarabika.